Mshairi Louis Dimenius aliwahi kusema, hakuna mwanaume aliye mwanaume mpaka pale atakapokuwa mwanajeshi. Nani alimwelewa? Hakumaanisha ili uwe mwanaume basi upige kozi kwenye ardhi ngumu ya kihangaiko. Hakuwa na tafsiri ya kutolala kwa wiki 6 katikati ya mazoezi makali. Hakuwa na maana ile uwe mwanaume ni lazima ukimbie kilomita nyingi ukiwa na begi zito mgongo, wala sio mpaka uishi msituni kwa wiki kadhaa bila kuvua buti. Hakumaanisha hivyo Bwana Louis. Sifa ya kwanza mwanajeshi ni moyo wake. Bado sio mwanaume kama ujao mwanajeshi. Ni nani huyo mwanajeshi? Ni yule ambaye akitaka kitu ama ndoto anainuka na kwenda kuifuata bila visingizio wala uoga. Ni yule asiyejali ukubwa kipato cha mke wake, anajua mwanaume ana jukumu la kutoa. Ni yule asiyechukua maoni ya watu ambao yeye huwa hawamsikilizi. Sio yule anayetafsirika kwa kazi nzuri ofisini na viti vya kuzunguka, bali ni anafanya nini nyakati ambazo hakuna yeyote anayemtazama na kumpongeza. Sio yule anayejikomba kwa mabosi, anawaharibia wenzio ugali ili apendwe yeye zaidi. Ni yule anayejua hauwezi kukosa bahati kwa siku zote 365, hivyo apambane huku akisubiri siku yake. Ni yule anayependa anachokifanya hata kama wengine wanaiona hatari na kupoteza muda. Ni yule anayejua kama pesa ndio inaamua furaha yako, basi wewe ni maskini sana. Yule anayefurahia maumivu kwa ajili ya kesho yake na anayelala usingizi mzuri na majuto aliyoshindwa kumwamini. Ni yule mwenye nafasi ya kuamua kila kitu ila bado kachagua kushirikiana na wengine. Ni yule anayejua umaskini ni hali ya mpito, hivyo asiache kupambana kujikwamua nao. Ni yule anayepokea oda kwa Mungu inayosema tuwe wema duniani. Kila mwanaume anapaswa kuwa mwanajeshi wa maisha yake.